Al-Imamu Naisaburi anasema mpaka arudie mara ngapi? Akikariri mara 70 darasa yake anaamini hiyo imefanyaje? Imehifadhika. Siku moja akiwa nyumbani kwao anarejea darasa yake, akaipiga ile mara zake ngapi? Mama yake akamwambia, we mwanangu, we una kichwa gani? Vipi mama, mbona hiyo somo lenyewe mie nishahifadhi, we bado tu?
Ibn Jazar TV.
Aya ni ndefu, tunaihifadhi vipi? Mfumo wake ni hivi: utaikatakata kwa kuchunga alama za vituo zilizomo katika msahafu. Ngoja tuchukue kipengele cha pili. Hapo tumesoma aya fupi fupi au aya, lakini kuna aya ambazo ni ndefu. Muhammadur Rasulullah ni ndefu. Wa atwalu ayatin fil Qur'ani ayatu dain, safha nzima mwanamme. Yaani kiasi ambacho mpaka ukikuta kwenye mashindano mtu kachagua swali anasema da, sasa huyu mbona hata jinsi ya kumhurumia hamna, inabidi amalize tu. Elewa vizuri eh? Utaifanyaje ile? Usihifadhi ayatu daini safha nzima yote kwa pamoja, unaisoma yote afu irudie mara 20 subutu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Kituo hicho sawa. Hapo naifanya ni aya moja, kwa naihifadhi hapo tu kwa kuikariri mara ngapi? Umenielewa? Ishakaa hiyo na kwenda zangu wapi? Mbele. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Aya pili hiyo. Aya pili kwenye mfumo wa kuihifadhi. Umekikata kata kila kitendo, kila sehemu yenye alama ya kusimama. Kwa nini tufuate alama za vituo vilivyopo kwenye msahafu? Ili tupate maana iliyokamilika. Tuchunge maana. Naeleweka? Safi kabisa. Kwa tushapata aya fupi na wastani tunazihifadhi vipi? Aya ndefu tunazihifadhi vipi? Tunakariri mara ngapi? 20. Na kukariri mara 20 haina maana ya kwamba hakuna zaidi ya hapo. Nilipata kusoma Al-Imam An-Naisaburi rahmatullahi alayhi anasema, mimi nani? An-Naisaburi, siridhiki, siamini kwamba darasa yangu nimeihifadhi isipokuwa niirudie mara 70. Sallu ala nabi. Tulipotaja 20 hapo watu 20 ndiyo 20. Al-Imamu Naisaburi anasema mpaka arudie mara ngapi? Akikariri mara 70 darasa yake anaamini hiyo imefanyaje? Imehifadhika. Siku moja akiwa nyumbani kwao anarejea darasa yake, akaipiga ile mara zake ngapi? Mama yake akamwambia, we mwanangu, we una kichwa gani? Vipi mama, mbona hiyo somo lenyewe mie nishahifadhi, we bado tu? Namna anavyorejea rejea sana yule mama yake kashafanyaje? We bado tu. Anaambia mimi bado mama, niombee Mungu. La ilaha illa Allah sallallahu alaihi wasallam. Basi yule akaendelea na kazi yake mpaka alipofika Kwenye manhaji yake, akaondoka. Akakaa baada ya wiki akaenda akamwambia mamake, mama nisomee ile darasa ya juzi. Mama nisomee ile darasa ya juzi. Mama itafute wapi? Aambia mwanangu haipo. Ambia basi mimi narudia mara nyingi yasije yakanikuta kama. Ndio maana watu wa tahfidhi wakasema atikraru asasul hifdhi. Wakasemaje? Kurejea rejea sana, kukariri kariri sana ndiyo msingi wa hifdhi iliyo madhubuti.
Ibn Jazar